Kama Sam Aringo, coordinator wa youth wote Embakasi maandamano, Great Embakasi. Nitaanza na siasa hapa chini Embakasi West. Nasikia kuna mtu, kuna carpenter anaitwa Kopiyo. Kwanza Kopiyo na kuona, nasikia unataka kukata hii miti yetu ya bunge, jueni carpenter utengeneze nayo, unataka kutengeneza nayo vitu peleke Kifaru ile contract ulipewa. Kopiyo na kukataza Kopiyo wewe. Wewe ndio chairman peke yake wa constituency mwenye anatembea na mguu kama kuku. Na kukataza hivi Kopiyo, wewe ni puppet. Na Kopiyo, this is a warning to you. Warning number 1, Kopiyo. Hii miti ukijaribu kukata hii miti tumejua unataka kukata Kopiyo, na ndio tunataka kufungua nayo bunge. Ukitaka kukata hii miti ya tena juu ya hiyo contract ya umepewa ya kutengeneza desk 5, Kopiyo tutakutafuta hadi kwa nyumba yako. Number 2, huyu Kopiyo huyu. Kopiyo aliuza slot yake akauzia Donji 1500 akapewa tukikuwa Kariobangi South. Alikuwa chairman akauza. Alitumiwa 1500 tu kuongea. Sasa hii Kopiyo anachukua ati yeye ndiye anajua kupanga ODM Embakasi West, unachukua kalamu ati wewe sasa unaandika watu. Wewe Kopiyo bana, wacha kucheza na sisi. Kama ulipewa pesa yako ulikula. Na Kopiyo mimi nakwambia hivi. Tumekupea siku 14, 14 days. Either uapologize ama uende utoe hiyo barua ulipeleka ODM na ilitupwa iko kwa trash huko. Hakuna mali mwenye alireceive hiyo barua yako. Wachana na mambo ya ODM, kuwa loyal kwa Jubilee. Sisi tutakutafuta kwa Jubilee, lakini ukiendelea hiyo, kama si hivyo, mimi ndio coordinator wa Nairobi wa maandamano. Kopiyo nitakufanyia maandamano na huyo mdozi wako, hata huyo Raila mnamdanganya mkimfuata, hatutakubali muende. Okay, number 2, narudi kwa point ya sasa national politics.